Alikiba tu, msanii yoyote.
No, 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 tunaanza mmoja baada ya mwingine. We na Alikiba mko sawa?
Tuko sawa.
Mko sawa? Are you sure?
Okay, mimi najua tuko sawa, sijui kama kuna tatizo lolote. Maybe wewe unajua kama kuna ulisikia.
Ah, mi sijui, nilisikia tu kwamba mko na urafiki kama zamani na ni kwa sababu ya attitude zake zile ukaona yani kuonekana kama unajipendekeza or something and then you started to stay away from him, ukakaa mbali naye.
Ni tuko sawa. Niko.
Ndio maana siku hizi hata sioni zile, yani hakuna sana ule Alikiba au ChristianBella kama ambavyo ulikuwa zamani.
Okay, tunavyokuwa unajua majukumu inaongezeka, kila mtu ana majukumu yake nafikiri, lakini hakuna, kila mtu ana tabia yake azaliwa nao. Unajua Diva, tukiwa marafiki lazima nikuchukulie hivyo hivyo ulivyo. Wewe unavyo hivyo, mimi niko hivyo.
Kabisa.
Na kuchukulia hivyo hivyo ulivyo. Umeona? Na mimi na Ali ilikuwa sio kama marafiki kama tunatoka tunaenda kuengo, tunatoka huko tunatoka huko, ilikuwa marafiki ya kikazi. Yaani kikazi tunashirikiana. Umeona? Anaweza kuwa na show ananiita. Umeona? Kama kuna jambo hivi, ilikuwa vitu vya kikazi. Haikuwa ile kirafiki kwamba tunatoka tunaenda kukaa sehemu, tunatoka tunaenda kupiga mnini. Oh, njoo nyumbani, haikuwa sio sana kile, lakini mimi najua kwamba sisi ni marafiki. Okay, miaka inavyozidi kwenda pia kila mtu anaongeza majukumu zinaongezeka. Mimi na mambo yangu, yeye na mambo yake, lakini muda mrefu pia tujakutana bado. Mbona tumeachia ngoma kama miaka miwili au mitatu hivi, tuliachia ngoma nyingine Chaku, ya tuliachia ngoma nyingine.
Chaku.
Kwa tangu ile project hatujaonana tena. Najua kwamba yeye ana majukumu, alikuwa anaandaa album yake imetoka, na mimi pia na mambo yangu, kwa muda mrefu hatujakutana, lakini sidhani kama kuna tatizo, hamna tatizo.
Hamjaonana muda gani?
Baada tu ya ile project ya Chaku hatukuonana tena.
Ah, so urafiki wenu nyinyi ni wa kisanii zaidi.
Yeah, sani, kisani.
Ni mtu gani unatamani sana sasa hivi ufanye collab wa Tanzania?
No, oh. Diva, unajua mimi nilihit Tanzania mwaka 2006, kabla kujibu swali samani.
I know.
Mimi 2006 kipindi kile haikuwa rahisi kwamba mtu akatoka tu for nowhere afu anakuja kuhit.
Kwa kweli.
Haikuwa rahisi. Mimi nilitoka yani kama kiutani, afu sikukaa sana kuhaso. Mimi nilifika tu, nimeimba kwa mapenzi, nilikuwa sijui Kiswahili.
Na ilikuwa ni mwaka gani umeimba kwa mapenzi?
2006.
Nice.
Nilihit kwenye show, haikuhit kwenye radio. Ilihit kwenye show. Mimi nilifika ile ngoma nilikuwa naimba kwa Lingala. Jenny wapi bolingo yango ewowo uyolaka kinga juango okozala wanga ikino suka ya mikolo lembisa moke singa bela wowo yeboza wanga yango ekomelanga malade nazuwaka te nakoyemba yango na miso ya mokili mama ye lisumu nini yazanga bolimbisi mama soki nasalaki yo mabe loba nasenga pardon baninga dezadela bafamile na bango yotikinga moko na kati ya esanga mama ye malili ye malili ye malili ye malili ye malili ye malili ye ChristianBella Obama.
Eh, Christian Bella.
Sasa nilipofika Tanzania mimi nilifatwa kuja kutengeneza bendi ya Mheshimiwa Kapuya. Sikuja tu kama labda hivi chokolana hangaika hangaika, kwa sababu watu wengine wao wajua na kama mtu anaweza akatoka tu kule hivi kaja hivi. Mimi nilifatwa kwamba kuna bendi inatengenezwa huko ya Mheshimiwa Kapuya, namsalimia, ni baba yangu kabisa. Inaitwa Akudo Impact, ndio ilileta hapa kwamba bwana contract hapa kuna mheshimiwa anataka watu. Na hiyo list tunaona mtu ambaye anaweza kaleta mapinduzi ni wewe. King Dodola Bush ndio alinifuata.
King Dodola Bush.
Yeah, Mzee Chumvi. Kwa hiyo nilivyokuja hapa Tanzania 2006 mwanzoni, nilikuwa sielewi chochote. So nikatengeneza, ilikuwa tabidi sasa tuwe na ngoma kuperform. Nikatengeneza Yako Wapi Mapenzi, ile ngoma sasa nikaitwa mshikaji ambao alikuwa anajua Kiswahili na Lingala. Demu wake Mama Bibishi ni mwanamke wa Totoze Bingwa.
Okay.
Yeah, sasa yeye ndo alinitranslate, akanitranslate haya maneno. Sasa nime na experience sana kwenye muziki. Na mimi kusimama paka leo hii bado nafanya show ni jambo la kushukuru Mungu. Sio rahisi una msanii anakaa miaka 10 kwenye game, sio rahisi, watu wanakaa miaka 2 mitatu anaondoka. Lakini mimi alfu mgeni na miaka 16 kwenye game.
Na ukinipandisha mimi kwenye stage na list A naenda nao sawa leo hii mwaka huu.
Mm.
Ukiweka stage pale nipandisha list A ya wasanii hapa naenda nao sawa, kwa sababu na hit nimeweza kutengeneza hit song nyingi na hit song nyingi ambazo nimetengeneza.
Mm.
So huwa nakuwa naheshimu wasanii ambao wanafanya vizuri. Na mimi sipendagi dharau.
Mm. Mm.
Napendaga, ndio maana unaona mimi sihangaiki. Huwezi kuona mimi kwenye maclub labda naenda nahangaika huko kwa watu omba omba, no. Na miaka yote nimefanya nimeweza kutengeneza foundation nzuri ya kulinda ndani yangu. Wasanii wazuri ni wengi sana.
Mm.
Tatizo ni kwamba kuwafata, kuanza kuwaomba, hapa inakuja shida.
Mm. Umewahi kufikiria kufanya collab na Zuchu? I can see yani something amazing.
Mimi msanii yote ile ambaye anafanya vizuri, niko tayari kuimba naye.
Kwa tangu ile project hatujaonana.
Tujaonana tena. Najua kwamba yeye ana majukumu, alikuwa anaandaa album yake imetoka, na mimi pia na mambo yangu, kwa muda mrefu hatujakutana, lakini sidhani kama kuna tatizo, hamna tatizo.
Mm. Hamjaonana muda gani?
Baada tu ya ile project ya Chaku hatukuonana tena.
Ah, so urafiki wenu nyinyi ni wa kisanii zaidi.
Yeah, sani, kisani.
Ni mtu gani unatamani sana sasa hivi ufanye collab wa Tanzania?
No, oh. Diva, unajua mimi nilihit Tanzania mwaka 2006.
Mm.
Kabla kujibu swali samani.
Mm. I know.
Mimi 2006 kipindi kile haikuwa rahisi kwamba mtu akatoka tu for nowhere afu anakuja kuhit.
Kwa kweli.
Haikuwa rahisi. Mimi nilitoka yani kama kiutani, alafu sikukaa sana kuhaso. Mimi nilifika tu, nimeimba kwa mapenzi, nilikuwa sijui Kiswahili.
Mm. Mm. Na ilikuwa ni mwaka gani umeimba kwa Mapenzi?
2006.
Nice.
Na nilihit kwenye show, haikuhit kwenye radio.
Mm.
Ilihit kwenye show. Mimi nilifika ile ngoma nilikuwa naimba kwa Lingala.
Mm.
Jenny, wapi bolingo yango ewowo, uyolaka kinga jwango. Okozala wangai kino suka ya mikolo, lembisa moke singa. Bela wowo, yeboza wanga, yango ekomelanga malade nazuwaka te. Nakoyemba yango na miso ya mokili mama ye. Lisumu nini ezanga bolimbisi mama. Soki nasalaki yo mabe, loba nasenga pardon. Baninga dezadela bafamile na bango. Yotikinga moko na kati ya esanga mama ye. Malili ye, malili ye, malili ye. Malili ye, malili ye, malili ye. ChristianBella Obama.